Ah ah.
Ah ah. Tawa.
Mtaalamu mwenyewe.
Ni aje?
Eh? Wewe huwezi kuweka kofia hivi mbele.
Ah, lazima uweke sideways.
Eh, sawa sawa.
Eh.
Sio mchezo. Kwa hiyo kumbe na wewe kuna mara moja moja unakuja kutoa mawazo maeneo kama haya, sio?
Maeneo haya. Mbona hadi Diamond anajua hilo swala? Mawazo yote natoaga hapa.
Sio mchezo. Kumbe ndio maana kwenye vikao vya msingi unakuwa huna idea kabisa.
Kwa nini?
Eh, kwa sababu mawazo yote umetoa.
La, kweli kweli. Sanaa, sanaa.
Eh.
Sema sasa mimi na mpango mmoja. Yaani comedy kinyoka kabisa hivi, nikapata hela nyingi, nanunua private jet.
Eh. Eh.
Spandi aviator kama nyie.
Au unatunanga au vipi?
Hadi nani TX Dula.
Kwamba sisi tunapanda vieta. Nani kapanda vieta?
Si nani? Nani yule? Mwenzenu Tembo.
Sasa Tembo kupanda vieta kawaida.
Eh. Kwa nini?
Kawaida.
Kwa nini?
Sio kitu cha kushangaza kwake. Sababu yeye hajaanza leo kuwa na vitu kama hivyo. Kwani meneja yake anaitwa nani?
Chopa.
Chopa na Vieta zina tofauti gani?
Ah. Kweli nina mawazo.
Wewe kwanza kwenye ile ya Vieta Chopa ulimuona?
Akuwepo.
Maana Chopa aliacha.
Aliacha.
Aha.
Kweli. Sema unajua siku hizi dunia imebadilika sana mwanangu.
Kwa nini?
Yaani siku hizi ukimuita Manara aji.
Eh. Inategemea unamuita lini sasa. Ukimuita Sunday vipi?
Anakuja eh?
Eh, jaribu.
Inawezekana, inawezekana.
Jaribu. Kwa mfano nikuuliza kitu kimoja. Kuna watu nimewauliza kwa muda mrefu sana lakini hawanipi majibu sahihi. Wewe tangu usikie Martin Kadinda, huu mwaka wangapi?
Ah, muda mrefu, miaka 9.
9.
Hajamaliza tu.
Mtu Kadinda miaka 9.
Nishajua tatizo, tatizo wema.
Nini?
Unajua ukiwa na wema sana hivi, utanani muda mrefu hatakupa kitu.
Ah. Eh. Unakuwa umalizi yani.
Umalizi. Sasa mimi kuna kitu kinanifikirisha sana ujue.
Nini?
Ujue mimi nimesoma nani advance Tanga.
Tanga pale.
Eh.
Ah, Tanga kule mapenzi alikozaliwa.
Mapenzi yalipozaliwa.
Eh.
Yaani unaambiwa hadi pendo la agape ile ambalo Mungu anatupenda sisi limezaliwa Tanga.
Eh. Eh. We.
Eh, ndio maana nasema Mungu ndio muweza. Tanga hiyo.
Ah, kubabeki waya. Lakini je, kuna kitu kimoja je, usipokitafakari vizuri kwa kina, huwezi kuelewa. Mimi zamani nilikuwa najua kwamba ukikosea pattern kwenye simu ndio simu inafungiwa. Ah, kumbe hadi ukimkosea pattern unafungiwa.
Ah, studio hiyo.
Ah.
Kinondoni. Umenikumbusha. Alafu siku hizi mbona kama polepole anaenda kasi.
Mm. Hmm.
Si awachie Yanga tu ndo aende.
Ah.
Eh.
Hatari sana.
Hatari.
Hatari sana.
Ah, sasa mwanangu, muda umeenda, ngoja na mimi niende bwana.
Ah. Ah, kuona na muda au vipi?
Naenda na muda.
Nakubali. Una nauli? Washikaji.
Ah, nauli sina. Umejuaje sina? Mimi nikajua John tu ndo anajua. Se.
Hapa vipi?
Hapa sawa. Nashukuru.
Ah, kumzidi kawambo.
So who is the artist in these two?
Ah, wote wawili, wote wawili.
Oh, okay. By the way, I'm the manager. I'm from America, USA. My Swahili ni ndogo ndogo sana, but hopefully mutanielewa.
Yeah, anasema hivi yeye ni meneja kutoka Marekani, amekuja kuangalia wasanii na Kiswahili chake ni kidogo kidogo sana.
Yeah. But hopefully mko mnani understand.
Yeah, anatumaini kuwa wote mtakuwa mnamuelewa kwa vile nipo hapa mkalimani.
Yeah. So can I hear your song?
Anasema angejaribu kusikiliza labda voko zako nipo isikilize.
Ah, ngoma yangu.
Nilivyokupenda ukunjari hata ukanichezea ukaniacha, leo umerudi eti unanitaka, samani sitoweza. Ah, moyo ukawacha maviraka, samani ya upendo kakata, ukaniona katakataka, ukanifanya nyonge.
Okay.
Okay. Okay, and you?
Mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea, yanaogelea.
No way. Wait, wait.
Katika shamba zuri la moto.
I know the song. Napenda Korea. Kwa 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 kwa.
Kwa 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 kwa.
Yeah, I know the song. Okay, by the way.
Huyu ndiye mshindi wetu wa leo.
Jesus. Ah, kwa utaondoka naye huyo.
Kwa sababu kwanza ni ana vocal nzuri, ana melody.
Ya, nimeona. Melody ipo, melody, eh.
Melody, unajua melody. Kwa huyu atanifaa mimi.
Yeah, of course.
Nitakufundisha vitu baadhi baadhi ndani.
Amesema anachukua watu wawili nini?
No, mwanamke tu, wewe hauna cha kunipa.
Anachukuliwa mwanamke tu peke yake.
Wewe nenda kwanza huko.
Msikilize.
Nenda ndani. Una melody nzuri sana. Sikiliza mjini hapa wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Leitoni.
Layton, unaimba vizuri sana, ngoma yako kali, umeelewa? Mimi sio mzungu sio nini, lakini sasa huyu demu nataka nikapige ndugu yako.
Ah, ukaichapa.
Nikaichape. Nyimbo yako nzuri, unajua kuimba ngoma kali. Ipo platform zote, sio?
Zote ni YouTube nini kokote ni kila sehemu.
TikTok nini kila sehemu. Wewe unaimba na utatoboa.
Amina bwana.
Ila acha mimi nikaipige bwana.
Poa poa.
Basi safari njema.
Nakwambia leo siwezi kukuelewa hata kidogo, nakwambia.
Yaani wewe unatukimbia kimbia sisi. Yaani tumekupa hela muda mrefu mpaka leo fanicha zetu ziko wapi?
Jamani,
Hivi wewe unatuchanganya wewe.
Wewe sio jamani, jamani,
Wewe unatuchanganya.
jamani, haya ni mazungumzo, tusikilizane. Sasa jamani, sikilizeni. Basi nipeni hata wiki mbili basi.
Hakuna cha kusikiliza.
Kishanuka pale. Sikilizeni. Basi nipeni hata wiki mbili basi.
Hakuna cha kusikiliza.
Hapana.
Jamani, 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 vipi ndugu zangu hapa, mbona kelele jamani?
Tunataka fanicha zetu au hela?
Bwana mkubwa, vipi hawa watoto wa kike, vipi shida?
Sikiliza kaka, nikwambie, yaani huyu wiki nzima anatusumbua tu kuhusu masofa yetu, yaani anatuzungusha kila tukienda masofa bado. Jamani, hivi kweli huyu anajielewa huyu? Na hela zetu kashakula.
Sasa baba, mimi nikuulize, naomba nikuulize swali moja tu.
Sawa.
Wewe kuwarudishia hela unaweza uwezi?
Kaka, kutokana na heshima nilionayo, mimi niko tayari kuwarudishia hela yao.
Na urudishe kweli, tutakupiga kichwa ujue.
Uko tayari eh? Sasa mwache, mwache.
Wewe tutakupiga kichwa hiyo.
Mwache, ngojeni, ngojeni. Wakina dada sikasema hela atarudisha. Nyinyi sofa zenu mnataka kwa muda gani labda?
Sisi tunataka hata sasa hivi, maana tumempa hela ana wiki nzima anatuzungusha zungusha tu.
Aha, sasa ngojeni niwaambie, mkombozi wenu yupo. Umeelewa bwana? Wanaitwa hawa Jipangie Bei Furniture au jamani hatari. Umeelewa? Jipangie Bei Furniture. Yaani hao ni wazee wa chap chap, wazee wa chap chap. Yaani furniture zenu hata leo leo mkitaka mnapata. Hao wanatengeneza furniture za majumbani pamoja na maofisini. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo huyo hela yenu akiwarudishia mnatengeneza faster faster. Hebu nifuateni.
Sasa samahani kaka.
Naam.
Hao watu wanapatikana wapi?
Wewe achana na mimi, wewe tapeli mkubwa. Na wewe kama unataka furniture pia twende.
Bei Furniture, tunatengeneza furniture za majumbani pamoja na ofisini. Tupigie namba za simu hizo hapo 0789471646. 90% bidhaa zetu zipo tayari. Usikubali kupitwa, unasubiria nini sasa? Wasiliana nasi, Jipangie Bei Furniture na mzigo tunakutumia popote pale ulipo. Sisi ni wazee wa chap chap.